Hii ni hafla iliyofanyika Ikulu ya Nairobi nchini Kenya, ikiwa imewaleta pamoja marais watatu wa Afrika Mashariki, akiwemo mwenyekiti wa jumuiya hiyo Salva Kiir, Yoweri Museveni wa Uganda na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lengo nikiwa ni kumuidhinisha kiongozi wa upinzani na waziri mkuu mstaafu Raila Odinga kuwa mwakilishi wa Afrika Mashariki atakayewania nafasi ya kamisheni ya Umoja wa Afrika katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani. Mwenyeji wa hafla hii ni Rais William Ruto, ambaye pamoja na mengine amemsifu Raila Odinga kuwa ni mzoefu, mwenye hekima na ujuzi wa kutosha, aliye na imani na uwezo wa bara la Afrika na atafanya kila lililo ndani ya uwezo wake kuipa Afrika sifa na nguvu. Katika hotuba yake, Rais Dr. Samia amesema Tanzania inamuunga mkono Raila Odinga kwa kuwa inamfahamu kama mwanamajumui wa Afrika ambaye sio tu anaamini katika ushirikiano baina ya nchi za Afrika bali pia katika utendaji wake. Mgombea mwenyewe wa nafasi hiyo Raila Odinga alisisitiza kuwa la msingi ni kulisogeza mbele bara la Afrika kwa kujikita kwenye malengo ya pamoja badala ya tofauti zilizopo. Raila Odinga amesema kuwa yuko tayari kuitumikia nafasi hiyo, kwamba kuteuliwa kwake kwenye nafasi hiyo sio kama matamanio ya mtu mmoja, bali ni safari ya kulitumikia bara la Afrika, huku akiahidi kufanya kazi pamoja na viongozi wa bara hilo ili kuhakikisha ahadi zinatimizwa. Raila amesema asingependa kuona bara la Afrika na Waafrika wakigawanywa kwa lugha za kikoloni, bali angependa kuona bara hilo likifahamika kama bara la lugha za Kiafrika. Katika hatua nyingine, Rais Ruto amezindua kikosi maalum cha uenezi kitakachoongozwa na katibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni Korir Sing'oei pamoja na Balozi Elkana Odembo. Pia sekretari hiyo itawajumuisha wanachama watakaotokea maeneo yote matano ya Afrika. Nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika itakuwa wazi Februari mwaka 2025 baada ya Musa Faki Mahamat wa Chad kuhitimisha muhula wake wa pili. Hafla hiyo imewashirikisha viongozi mbalimbali wakiwemo Rais wa Sudan Salva Kiir, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo pamoja na viongozi wengine. Na uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika Februari 25 mwaka 2025 Addis Ababa nchini Ethiopia.